These cases so that that guy could just be there in that office for the 5-year term.
Atakuwa tu hapo for the 5-year term. Why? Hata mfanye nini? Ruto hatakubali. Hatakubali aende tu hivyo. How will you go and take him out? Kindiki can decide and go. Kindiki ni muoga. Anasema wacha wacha tu niende, sitaki story, sitaki drama, sitaki yeye atoke tu kwa ofisi aende. Akae huko kando asikizie huko. But the president will not allow it to happen. Sio hivyo tu rahisi venye watu wanafikiria, by the way. Si rahisi. Unajua unaweza kaa hivi ufikirie ule akishinda kesi, anatoka hapo, anachukuliwa na majaji, anapelekwa pale kwa ofisi, anapewa vitu zake, kazi inaendelea. Mwenyewe mnaona kazi itaendelea? Kuna kazi itaendelea hapo? Sasa ndio tutakuwa tumeamsha vita mahali ilikuwa imelala. There is no work that will these people do. Because itakuwa ni fight after fight, fight after fight. Hakuna kitu watakuwa wanasaidiana. Huyu atakuwa zake, huyu ako zake because of a grudge. Huh? Do Kenyans want to see this? No. At our president and our DP, our sikizani, they're in bad terms. How?
But it happened during President Uhuru's time.
But you see the way it went. Huyu ako huku, huyu ako huku. But huyu the former hakuwa na shida, hakuwa na haraka. Alijua. Alijua mimi sinaenda nyumbani. Si yeye ndiye anang'ang'ana na huku nini? Yeye hafanyi kazi, mimi nafanya kazi. So yeye hakuwa anashtuka kwa anajua mimi nishamaliza term yangu. Sawa? Nimeenda 10 zimenitosha, niende nikapumzike. Huyu anang'ang'ana akuja aingie hapo. So yeye baada tena, he used to talk. Akisema huyu badala afanye kazi, kazi yake tu ni kuzunguka kwa mabarabara juu ya magari. He used to say, akiongea vibaya, akisema akipiga kampeni zake badala ya kufanya kazi. Badala ngoje muda ufike ndiye afanye kampeni, anafanya kampeni kama bado muda hujafika. He used to say. Yeye hakuwa anaficha. The president akimwambia, the president mwenye ako sasa hivi akimwambia, oh, wewe tulikusaidia sana. Sasa the deputy, sasa Ruto akiwa deputy anamwambia, wewe tulikusaidia sana ukakaa hapo kwa hiyo kiti, sasa umefika wakati unaanza kuringa, unasema sijui nini, umechukua mzee wa kitendawili. You see? By the way, do these people huwa wanajua kenye wanasema?
That is also my question too, because at some point they could. Okay, by the way, let me tell you the truth. I never knew that Gachagua will be impeached. I never knew that Gachagua will be impeached until the day I saw truly somebody else occupying that seat. Unajua, like that's why maybe anajaribu kufanya all he can to be granted justice. But anyway.
Endelea
Let me read a certain message here. Huyu anaitwa David K anasema, if the case goes well, Kindiki will not get out of the office, but Gachagua might be compensated.
Yeah.